Tunasema CHADEMA na Rais Lissu amesema anahitaji kuwa rais wa katiba mpya. Tunawaahidi Watanzania kwenda kurudisha mchakato wa katiba mpya, tunaanzia ilipomalizia tume ya Jaji Warioba, wala haturudi nyuma sana. Tukapunguze madaraka ya rais, tukapunguze madaraka ya rais, tukawe na tume huru ya uchaguzi, tukawe na jeshi bora la polisi na kadhalika na kadhalika. Mbunge ana bima Kenya tu, amekwenda hospitali ya Kenya tulivyomsafirisha, na ndio sababu tukamchangia Mheshimiwa Lissu. Wamekiangalia kile kipande, wamekiingiza kwenye kompyuta, kwanza hakisomi. Bima hiyo. Huyo ni nani? Mbunge, tena mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani bungeni. Wakamwambia mzee, hii haikavi hata kukushona kidonda kimoja. Ndio sababu Watanzania tukaanza kumchangia. Akaenda Ubelgiji. Angalia wenzetu wanavyojua umuhimu wa afya. Ubelgiji. Ubelgiji akamwambia, wewe haya majeraha yako, operation hizi unazotakiwa kufanyia, wewe una utajiri gani utakaweza kumudu malipo ya fedha taslimu mabilioni ya shilingi matibabu ya Mheshimiwa Lissu? Wakamwambia nchi yetu hii huwezi ukapata matibabu bila ya bima, kwa sababu huwezi kumudu gharama. Huwezi kumudu gharama. Akamwambia mimi sina bima. Akasema nchi yetu hii ina utaratibu, huwa mgeni uwe mwenyeji, lazima uwe na bima ya afya. Mheshimiwa Lissu akaenda kukata bima akiwa Ubelgiji. Na ndio maana alivyokuwa Ubelgiji, Watanzania hatukumchangia. Tulimchangia fedha ndogo ndogo tu kwa matumizi mengine, sio matibabu. Akaenda kulipia euro 250. Euro 250 wakati huo wanakatia ilikuwa ni sawa na kama shilingi laki sita. Laki sita za Tanzania. Kapata matibabu ya zaidi ya bilioni 2. Msimuone yule mwanaume kasimama karudi leo anatembea anacheza ngoma jukwani mzee. Dunia ilikaa pale vikaumiza vichwa. Risasi 17 sio mchezo. Hapa nikimwita askari hapa nikimwambia piga moja tu majaribio, kuna watu hapa tutaimba maparapanda hapa.